Wangapi wanamjua? Inua mkono wako juu kama unamjua. Unaona wewe ni celeb. Na wewe una emotions and you love God na Mungu anakupeleka mbali. All wakati wote nimekuwa nikihubiri mpaka akisikiza stories za watu, amekuwa all away akilia. Amelia kuanzia mpaka nikamhurumia. Unajua namuangalia tu. Amelia. Ni kwa nini unalia? Why are you crying?
I really thank God for my life. Kukuwa na uhai ama uzima ya maisha si
Si kitu ya kawaida.
kitu ya kawaida. You're doing a very good work.
Amen.
May God really bless you.
Amen.
Wengi wanakutafuta sana, wengi wameona kazi yako, wengi wamekutambua.
Amen.
May God bless you so much.
Nimeona umehurumia hawa mama sana. Kwa nini?
Inaweza kuwa ni mama yangu huyo,
Amen.
inaweza kuwa ni baba yangu, inaweza kuwa hata ni ndugu yangu. Si maombi tu, si maombi tu. Wengine wanataka msaada ya kifedha.
Oh. Wengine wanataka pesa, ndiye anasema si maombi peke yake, kuna watu wanataka fedha, wasaidiwe na pesa ndio waendeleshe maisha yao.
Asante Pastor, uliniita.
Asante. Tulikuona una trend sana kule mitandaoni.
Yes.
What happened? Kwa nini ulitrend hivyo? Ama nini ilisababisha kuja tu hapa juu, kuja hapa juu? Hapa ndio pazuri. Unajua sasa wewe tumepata pastor wa Salvation Healing Ministry. This is going to be our pastors here. Wangapi watapokea pastor wetu, our new pastor here in Salvation Healing Ministry? Our new pastor. Kwa nini what happened? Nini kilifanyika? Yeah, najua nini kilifanyika, tunajua, but is it your boyfriend ama who is that person?
Ni mtu tu pia niliamini.
Ni mtu uliamini.
Ni mtu niliamini kama mtu nilikuwa na date.
Mmedate for how long?
Almost 7 months right now.
7 months. Wow. Now who leaked the video?
He did.
He leaked the video.
Yes.
Ame apologize.
No.
Amekupigia simu.
No. Tujaimpata hadi leo.
Hamjaimpata. Na wewe umeamuaje, utamsamehe ama mtaendelea na kesi?
Akijitokeza.
Akijitokeza akuombe msamaha, utamsamehe.
Akijitokeza. Yes.
Okay. Na nini nakusumbua sana? What is disturbing you so much?
Ever since the video trended, maisha yangu ilisimama. Nyumba yangu ilifungwa.
Oh. Nyumba yako ilifungwa.
Mtoto wangu hajaenda shule. I'm a single mom of one.
You are single mother of one.
Yes. Yes.
Unaona? Na ndio maana nilitafuta huyu msichana. Mimi yoyote anachukiwa, mimi ndio napendanga.
Oh yes.
Yoyote anapigwa, mimi ndio napendanga. Mimi niliona huyu msichana katika video, nika feel, nikajua this girl is passing through some things. Na Kenyans hawawezi muelewa. Wakenya hawatamuelewa, watamrushia mawe, wamrushie mawe, hata ana roho kubwa. Mimi wakati nishikwa na scandal ya 310, karibu nijiue. Lakini this girl amepata mpaka nguvu ya kuja kanisani. Unasikia nyumba yake imefungwa, mtoto wake haendi shule.
Nakaa na rafiki yangu. Ule pale ni Grace.
Grace kuja. Mungu akubariki. Yeye ndiye amekuhost.
Huyu ndo alinitoa akanipeleka hospitali nikikunywa sumu. Huyu ndo aliniokoa.
Wow, wow. Kuna marafiki wazuri. Mpigie Grace makofi. Grace hakutaka kujua Kenyans wanasema nini, alikupeleka hospitali.
Ameshughulikia kila kitu mpaka mahali hapo. Nakaa kwake. Anapigwa vita juu yangu.
Oh.
Hadi wazazi wake.
Kai. Sasa oh, Kai.
Haikuwa makosa yangu.
Angalia Grace analia. Ai, mimi najua haikuwa makosa yako, si makosa yako. It's just a mistake. Mistake happens. Wangapi wanasema ni ukweli, pastor? Endelea mami.
Na kwanza naomba kuomba msamaha kwa Wakenya.
That wasn't appropriate. Ni maisha imekuwa ngumu hadi mahali nimefika. Nimepigwa vita, wazazi wangu wamenipiga vita, kuna mtu kwetu ananiongelesha. Sasa nimebaki tu na Grace.
Na Grace. Umebaki na Pastor Kanyari.
Pastor Kanyari.
Yeah.
Asante.
Mi ni hug, ni hug. Wow. My new sweetheart in town. My new sweetheart in town. This girl ametrend sana, but mimi naelewa. Anasema ni maisha. Alikuwa anatafuta. Lazima afurahishe huyo mwanaume ndiye aone kama atapata kakitu. Yeye ni single mother of one. Mlikuwa mnataka afanye nini? Si saa ya kumpiga vita, ni saa ya kusimama na yeye. And today, because you are my friend, nimekubariki na 50,000. Thank you so much. Thank you, my girl. Wow. Wacha tumuombee. Father, in the mighty name of Jesus. Asante Yesu, ni kwa ajili ya huu msichana nimemweka mikononi mwako. Mimi nampokea kama sister yangu. Nitampenda kama my own sister. Jehova mbariki kuanzia leo. Mfungulie milango maana wewe ni Ebeneza. In Jesus name I say amen. Sawa mamangu. Just come, my sweetheart.
Thank you.
Wow. And from today you are our pastor here. Wewe ndio utakuwa unatuhubiria.
Asante.
You give us the word. Wangapi mko tayari kuhubiriwa na our new pastor here? Thank you. This is our new pastor. Watu kama hawa ndio wanakuwa na true gospel. Amen. This is 50,000. Nilikuwa nimesema nitakupatia. Wow. This 50. 10, 20, 30, 40, 50.
Amenivua vazi la na moyo wangu wakati, sina budi ila nimusifu.
Asante. Asante, na mtabeba unga, mbebe unga ya kukula. Sawa? Pakiti mbili, pakiti mbili. Na uchukue namba yangu ya simu, hii tuwe tunaongea. Hii 50,000 haiwezi kutosha, lakini tukiwa pamoja na you become my friend, najua you will never be chini tena, utakuwa juu.
Thank you so much.
Hii 50,000 nimekupea.
Asante sana.
Hesabu usiwe haijafika. Kaeni pale, kaeni hapa kwa kiti yangu. Kaeni hapo, sit down there. Kaa hapa. Mmoja hapa, mwingine hapa. Thank you. Wapigie makofi there. Hesabu mpaka ifike.